Ushindi ndio huu hapa, umefika nyumbani sasa Arusha kutokea Dar es Salaam.
Tulifurahi mno jamani, tucheze. Yaani ni uhakika kabisa, haina longo longo. PMBet ni yenyewe.
Ni www.pmbet.co.tz.
Mechi nyepesi. Na bahati mbaya au bahati nzuri, sisi mechi zetu hakuna mechi ambayo imekuwa nyepesi. Zote ni ngumu kweli kweli. Sisi ni kama watoto yatima. Mechi zote hakuna ambayo sisi tunasema tunabebwa au kusema kwamba tunawekea watu ambao wacheze. Mechi zote ni tough kama mlivyoona leo. Leo ilikuwa ni jasho na mdadamu. Dakika za mwisho mimi nikasema mwalimu labda aongeze na beki mwingine ili goli si karudi. Kwa hiyo mechi ilikuwa ni ngumu kweli kweli ndugu zangu. Leo tumepata point 3 ambazo sio za masiara, tumepata point 3 zile za zenyewe. Simba leo ndo kapata point 3 zile zenyewe ambazo amecheza na istahili kupata point 3. Yeah.
Jonathan Sowah umemwona nyota ambaye ameingia dirisha dogo na amefanya vizuri na amewasumbua sana leo.
Sio yetu, hata yule Mkenya.
Rupia.
Yeah, yani timu nzima yani kwa ujumla. Wewe uliona makosa aliyofanya Kamara na mwenzake. Kidogo tukarimu kwa sababu ni wale jamaa wanajua kupress, wana press kama wewe timu yako au beki yako ni mama wanakuja wana score na kwa goli.
Chamou.
Kwa hiyo leo kilichofanyika ni kwamba hakuna mpira ulikuwa unazagaa. Mipira yote ilikuwa inahamishwa ili tuweze kupata point 3 kwa sababu siku ya leo muhimu ilikuwa ni point 3 na Simba imepata point 3 siku hii ya leo. Yeah.
Mchungaji, kwa namna ambavyo umekiona kikosi cha Simba kwa ushindani ambao Singida Black Stars wameutoa, pengine inaweza ikaakisi nini kwenye mechi ya pili, kwa sababu watu wao wenyewe wanachoamini kwamba mchezo wa pili, mchezo wa nusu fainali, ni kwamba wao wanaweza kwenda kupata matokeo kwao.
Hata hiyo mechi ya pili sio nyepesi, ile ya Jumamosi. Tena tujipange tena kwa sababu tumetoka kwenye finali A. Tumetolewa. Hii ya leo ilikuwa finali B. Mpira leo umepigwa, nyinyi msiangalie hivyo. Wale jamaa wako vizuri. Hata hiyo mechi ya Jumamosi tena tujipange tena. Sio kazi nyepesi. Tujipange na mwalimu aje na plani mpya ya kusababisha tushinde mapema, lakini ni mechi ambazo za Singida ni ngumu sana kwetu. Maana sisi tunaikuwa full tofauti na Yanga. Yanga ikifikia unaambiwa hao wanaumwa, hao wanauzuru, hao si wanapana gani, lakini Simba anaikuwa full mkanda. Leo tumekuwa full na Simba kapata matokeo siku hii ya leo.
Mukwala anazidi kuonyesha kile ambacho mlimsajili nacho, ameendelea kufanya vizuri. Tupe tathmini yako kwa namna ambavyo umemtazama, ukiongezea pia Joshua Budo Mutale ambaye pia naye ameendelea kuwa bora kwenye hizi mechi za mwishoni mwa ligi.
Sio yetu. Wachezaji karibu wote. Mtu ambaye ndio ana delay naona ni Ateba. Wachezaji wote na sasa hivi wanarudi kwenye viwango. Hata huyu Budo sio anaitwa Budo, dakika za mwisho, dakika za jioni kabisa ndio anataka kutuaminisha kwamba yeye ni mzuri. Sasa hii ni shida. Mwalimu amepewa wakati mgumu sana. Dakika za mwishoni kusema kwamba utambakisha mtu kama yule ni kazi kubwa. Pili, huyu bwana kutoka Uganda anachoonyesha ndio kile ambacho tunataka kumsajili. Ni mtu ambaye ni msimu wake wa kwanza. Tukiendelea msimu wa pili atafanya vizuri zaidi. Ni striker, ni bonge la striker. Mko ni bonge la striker. Hata Budo naye karudi, tunategemea watu kama hata achwa na Simba kwa sababu mwalimu ana plani zake. Nyie mnaanza kumuona hivi mwalimu akienda kamuona yeye si kama unavyoona AHOUA. Hao wapenzi wa Simba kama hamuelewi, lakini mwalimu anamuelewa kweli kweli. Mpaka dakika za mwisho watu wanapiga kelele.
Wewe unamuelewa umuelewi?
Mimi AHOUA kwa ujumla, mimi AHOUA mimi simuelewagi. Lakini mimi sio kumuelewaga, lakini ndio hivyo.
Uje kumuelewa.
Kuna sana anaibeba timu, lakini mimi sio kumuelewa kwa ujumla AHOUA. Kama leo umemuona kachoka kweli kweli. Mwalimu bado anataka aendelee. Mpaka dakika za mwisho wapenzi wanamwambia mwalimu mtoe, ndo akaja kumtoa. Kwa hiyo mwalimu naye ana mapenzi yake. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba huyu mtu astahili, lakini mwalimu anaona kwamba akiwepo Jean Charles AHOUA anambeba katika timu yake. Kwa hiyo Mukwala anachoonyesha ndio kila kitu ambacho Simba wakihitaji ambacho walimuita hewa kwa msajili. Hata Budo yule tuliyemuona kipindi kile ndio tunamuona hizi mechi tatu za mwisho hizi akifanya vizuri zaidi.
Mchungaji, tumeona baada
Ubora wa Simba alionao. Yanga mako hataki kudhalilika ujue. Anataka baki na rekodi yake ile ile kwamba kamfunga mtani mara 4. Na tarehe 15 timu apeleki. Nisikize mara apeleki. Huyu tutakutana labda CRDB. Na kesho kutwa tukishinda tutakutana naye finali. Lakini swala NBC Yanga apeleki timu. Mimi nawajua Yanga. Washasema hivyo, wamesema timu haitaenda. Kinachotokea hapo ni kwamba Yanga atanyang'anywa pointi 3, Simba atakuwa bingwa. Na bingwa wa NBC mwaka huu ni Simba. Ndio kitakachotokea. Lakini NBC na CRDB Yanga atapeleka timu. Sasa hapo tutaona sasa ubora kati ya Yanga na Simba, nani ambaye anaweza akachukua ubingwa.